Wasoma nishapima, niko juu yenu sasa. Mr. B Black Color African Culture Nunda, nishapambana zaidi ya miaka 7 na sicheki na fimbo za mitindi na wachapa na peperusha bendera TZ, heshima kwa Mandela, Nyerere na Babalizi. Okay, mnapokuta siongei tope, na ilinda heshima yangu kabla sijafunga kope. Flow zenu za kidandara, mtaweza vipi kunivimbia na kunipiga mikwara? Hasara mlizonipa zinantia sira, kunitia pira. Nashukuru Mungu niko imara, wanangu wa Kigambo, put your hands up. Nishajitoa sadaka, never give up. Wanazuga wanijui, wananijua bab. Sasa ni rapa bora Afrika na watia dab. Yes.
Wewe ni moja kati ya mdau wa muziki, lakini pia umeniambia kwamba wewe unafanya mambo ya hip hop. Tumeona kwamba Roma ameachia ngoma na Chidi Benz. Na ukiangalia pale kuna wadau pia walikuwa wanasema kwamba Chidi Benz ameweza kumfunika Roma. Wewe ukiwa kama mwana hip hop, jinsi ambavyo unafahamu hip hop, ni kweli Chidi Benz ameweza kumfunika Roma? Na je, alichokiimba Chidi Benz na alichokiimba Roma katika ile ngoma, nani ambao unaona kabisa hakuimba hip hop sahihi pale?
Kwanza kabisa kwa kunijia upande wangu wa hip hop. Yaani ukizungumzia Chidi Benz unazungumzia mtu mkubwa sana Tanzania kwa wasanii wa hip hop, na pia hawezi kusahaulika. Ni vigumu kumsahau. Labda tu ukizungumzia maisha yake binafsi na changamoto anazopitia, pengine unaweza ukahisi hafai au kamshusha kiwango, lakini Chidi Benz bado yuko kwenye form. Nafikiri kifupi tu kwa pale siwezi kuzungumzia sana kwamba nani hajafanya vizuri, nani amefanya vizuri, lakini naweza kusema amefanya vizuri Roma kwa sababu amethamini uwepo wa Chidi Benz, sababu Roma ni msanii mkubwa, Roma bado yuko kwenye form, Roma bado anasikika, anafanya vizuri. Kwa hiyo akaona huyu brother, kwa nini watu wanamshusha heshima, kiwango chake bado kinaonekana, ndio maana akamweka mle. Of course kaonyesha alichokionyesha Chidi Benz kafanya. Yeah.
Inaonekana kwamba wasanii wa hip hop wamelala sana kuliko wasanii wa Bongo Flava au wasanii wa Singeli. Kwa nini wasanii wa hip hop wamelala sana?
Wasanii wa hip hop wamelala, kusema wamelala hapana, ila
Yaani inamaanisha kwamba unajua kuna test ambazo tunazipata za Bongo Flava, Singeli tofauti tofauti, vitu kama hivyo, lakini kwa upande wa Bongo, yani upande wa hip hop tumeona kama yani kama kuna kudelay fulani hivi.
Labda nizungumzie kitu ambacho inaweza ikawa faida pia kwa watu wengine au faida pia hata kwa mastaa ambao wapo. Mziki wa hip hop unaharibiwa na kutapatapa.
Tapatapa.
Ya, wasanii wengi wa hip hop wanatapatapa, hawafanyi real. Yaani ile ukweli kwamba mimi napenda mziki fulani, mimi na style fulani. Yaani kuna mtu anapambana kuwa Young Lunya, kuna mtu anapambana kuwa fulani. Sasa hauwezi kuwa wewe. Si unaelewa? Kwa mfano mimi na rap kama mimi. Ndo namwacha shabiki yeye ndo aanze kunifananisha. Lakini kuna msanii kabisa unamkuta ana hustle, mimi nataka ni rap kama Roma, mimi nataka ni rap kama Fid Q, mimi nataka ni rap kama Chidi Benz. Si unaelewa? Mpaka sauti anaiga. Kwa hiyo hicho kitu kinawafanya watu washindwe kuendelea, na isitoshe utoaji wa mziki wa hip hop wanashindwa kutoa kwa pamoja. Hicho ndo kinawachanganya mpaka ma DJ wa Bongo. Hicho kitu kama mtu mwingine hajawahi kukizungumzia na kizungumzia. Unajua wenzetu nakuta Harmonize ametoa nyimbo, Diamond katoa nyimbo, Alikiba katoa nyimbo, Harmonize nani Roma katoa nyimbo, MARIOO katoa nyimbo. Si unanielewa? Sasa DJ akikaa pale kwamba sasa hivi anagonga ngoma mpya za Bongo Flava anazipanga kwenye mtiririko, zote ziko kwenye form. Lakini anapokuja kugonga ngoma moja ya Young Lunya ya hip hop anaikuta iko peke yake. Ngoma ya Fid Q ni ya zamani. Si unanielewa? Kwa hiyo anashindwa kupanga form, kwa hiyo hatutoi nyimbo kwa wakati.
Unataka kuniambia kwamba wasanii wa hip hop kinachoangusha sana kutoa nyimbo kwa wakati.
Ni kutapatapa na kutoa nyimbo kwa wakati. Kutapatapa namaanisha nini? Unakuja anagonga sasa ile ngoma kali kama ile pale ya Roma ile na Chidi Benz. Si hip hop ile, unaona unasikia kabisa beat kupungupa. Alafu unakuja kumkuta mtu kafanya trap. Si unaelewa? Huyu unakuja kumkuta kapiga mapiano. Kapita humu anachana kweli kwenye mapiano. Wewe unamkuta kapita kwenye beat ya yani afro pop ya kuchezeka.
Huu mnamkuta nani, unamkuta naye Darasa humu mkapita kwenye sijui nini nini nini, anacheza cheza. Sasa anakuja kukosa form DJ, kwa sababu DJ hawezi kapiga ngoma ya kuchezeka kaja akapiga ngoma ya kupoa. Ni lazima aende na form kwamba sasa hivi ni kupunkupa, anaziunga kama ni 10, kama ni 20, anazigonga zote. Sasa anakosa hapa, hawezi akaunganisha nyimbo mpya na ya zamani. Hicho kitu kama wasanii wa hip hop wakikielewa, wakawa na combination ya umoja, tunaweza tukafanya vizuri sana, tukawa na ule ushindani. Walitaka kutengeneza hapa katikati, lakini wamefeli.
Na unaona kuna kipindi ambapo Khaligraph aliwashtua kwamba wasanii wana hip hop wa TZ hawezi kushindana naye.
Mimi ile pale niliipa 100 kwa 100. Khaligraph alichokifanya ni halali, kwamba hip hop ya Bongo imelala, na hata kama wameshtuliwa, lakini bado hawajashtuka.
Aliwashtua.
Mimi nakwambia bado hawajashtuka, ila mimi nakuja, mimi nakuja, bado hawajashtuka.
Wewe unakuja.
Mimi nikiingia pale nakuwa on top kama Harmonize kwenye hip hop, mimi nakuwa na mimi on top kama Harmonize alivyo kwenye Bongo Flava.
Hapa tuna Harmonize upande wa Bongo Flava, hapa tuna Mr.
Sito Mr. BUG.
upande wa hip hop.
Yani ndo tunatawala sasa, tunatamba. Hii inakuwa ni Tanzania ya wanajeshi sasa. Jeshi la Konde. Sasa kwa sababu gani watu wanashindwa kumaintain ule uwezo? Darasa anafanya vizuri, si ndio? Lakini kinachomwangusha Darasa ni nini? Anakuwa wa kawaida. Anafanya vizuri lakini anakuwa wa kawaida. Alitoka kwenye hisia zake, kwenye ule mziki wake, sio tembea jione dunia imebeba mengi, sio yani mziki fulani hivyo hip hop ambao umemfanya atambulike kama Darasa. Kilichokuja kumuibua halisi ni Maisha na Muziki. Ile ni afropop, ni mziki wa kuchezeka, lakini amefanya kitu kikubwa kimemzidi mpaka yeye uwezo, ndio maana ameshindwa kukipandilia. Hadi leo hana ngome inayozidi Maisha na Muziki, na ndio maana anaonekana wa kawaida. Sasa unapofanya kitu kikubwa sana alafu sio hisia zako, huwezi kuiendeleza. Sasa mimi naendeleza hisia zangu. Kwa mfano mimi hapa ukiniuliza kwa haraka haraka, natafuta staili 10 za kurap. Mpaka sasa hivi na staili 5. Si unanielewa?
Style.
5. Kadri tunavyozidi kuonana nitakuja kusikilizisha staili moja baada ya nyingine.
Kwa hizo style tano kwamba kila style na jina lake.
Sio jina, ni jinsi ya kurap. Yaani nikirap nikipita humu unajua napita humu. Kwa maana ya kwamba mtu yeyote akinishirikisha kwenye ngoma yake, iwe ya mapiano, iwe bongo flava, iwe afro pop, iwe nini, na uwezo wa kupita kwa swaga tofauti, sio mimi yule yule tu kwamba ninavyochanaga kwenye kumpunkupa zangu basi ukinishirikisha kwenye mapiano nachana vile vile. Kwa hiyo sitaweza kwenda. Kwa hiyo staili nyingi, trap nimo, hip hop hisia nimo, conscious nimo, sijui wanasema nini commercial nimo.
Okay.
Yeah.
Okay, kwa kumalizia, wewe unavyoona kwamba nini ambacho wasanii wa hip hop wanatakiwa kufanya ili kuweza kuinyanyua hip hop?
Ili hip hop isonge mbele na ifike kiwango kikubwa cha juu, wanatakiwa kuandika mashairi ya uhalisia. Sasa hivi wanaenda sana na beat. Wakuta ngeli nyingi, na ndio maana Nash MC alikataa hizo maswala. Unapita tu kwenye beat, kweli beat unapita nalo, lakini usikiki unaimba nini. Unakuta tu mtu anapiga grind yo what my game my nigga yo sweet pino man. Yani ili mradi tu swaga. Sasa swaga zikizidi mziki unaharibika. Hata Lunya anafanya, lakini sasa hivi naona kama sometime anazingua. Sababu mwanzo alivyoingia ilikuwa heavy. Wewe ukisikiliza zile freestyle zile za mwanzo,
Session 1 2 mpaka ngapi?
sasa huwezi ukafananisha na anavyofanya sasa hivi.